Kwa majina naitwa NOREEN, ni mzaliwa wa Mtwara. Kijiji kinaitwa Kitama, ndiyo nimezaliwa hapo na kukulia hapo. Mimi ni Mmakonde pure kabisa, baba na mama wote ni Makonde. Kwetu tumezaliwa watoto watano na mimi ni mtoto wa nne. Upande wa mama kwa baba sijui wa 10 huko, hata sielewi, maana baba yangu ni kama jogoo tu, anazalisha kila mwanamke. Nina kaka na dada upande wa baba, hadi wengine siwajui. Baba mwenyewe anawasahau watoto wake. Nikikutana naye njiani, maana sikai naye, nikimsalimia anaanza kuniuliza, hivi wewe ndio unaitwa nani vile? Ila kwa mama nawajua, maana ndio nakaa nao muda mrefu. Mama yangu mimi sijui alikuwa na bahati mbaya na wanaume, maana alizaa watoto wote watano, kila mtu na baba yake, ila baba zetu wote hawaeleweki, yaani matumizi hakuna, mama ndio anapambana yani. Kama mimi siwahi kula hela ya baba hata shilingi 10, yaani hata nguo ya baba sijawahi kununuliwa. Upande wa mama kwanza, kaka Mudi, yeye baba yake alishakufa. Wa pili dada yangu anaitwa Jessica, yeye na baba yake haongeleshani kabisa. Dada yangu anayefuata anaitwa Lilian, naye hata baba yake hamjui. Ndiyo ninafuata mimi NOREEN. Afadhali hata baba yangu anakujaga kuniona japo mikono mitupu, hata tukionana namsalimia vizuri tu. Ndiyo anafuata mdogo wetu wa kiume wa mwisho Jabil, na yeye baba yake alimpa mama mimba akamkimbia sijui wapi. Basi wote tumelelewa na mama mmoja na bibi, maana mama yangu alikuwa bado anakaa kwa mama yake. Basi bwana, mimi kipindi hicho nilikuwa ni binti wa miaka 14. Nilikuwa darasa la 7. Nakumbuka siku moja ndiyo nipo kwenye mitihani ya darasa la 7. Yaani ile siku ya mtihani wa mwisho darasa la 7 tunaita mtihani wa taifa. Hii siku nilikuwa na furaha mno, yaani sana. Si mnajua kumaliza shule tena. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nina furaha mno, yaani na vile mama aliniahidi zawadi ya kumaliza shule. Nikawa nacheka cheka na marafiki zangu njiani, tunaimba na kufurahi. Hapo tulikuwa tunafanya ile tunasindikizana mmoja mmoja nyumbani kikundi. Tukafikia tunamsubiriana mpaka ajiandae, ndiyo tunaondoka wote tena, tunaondoka huku tunaimba. Sasa nikiwa nawasindikiza wenzangu hadi tukafika kwetu. Tunafika kwetu tunaona kama watu wamejaa nyumbani. Wenzangu wakawa wananiambia kwenu wameamua kukuwekea sherehe, na mimi nacheka tu huku najiambia mama alisema ataniandalia zawadi, ndio kanifanyia na sherehe. Tukiwa tunasogea sogea nyumbani, nikawa nasikia vilio, nikawa nashangaa, sherehe ndiyo walie hivi kweli jamani? Ara, nikashangaa dada Lilian anatoka ndani analia mno, sijui aliambiwa kuwa nimefika, hata sielewi, maana alipofika tu akaja kunikumbatia akawa analia. Mimi hapo sielewi, nasema tu dada, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi jamani? Dada akasema, mdogo wangu, hatuna mama saizi, mama yetu ametuacha peke yetu, Akawa analia mno. Mnajua nilichanganyikiwa, mama yangu alikufa siku ya furaha yangu. Alikuwa anatamani sana nimalize shule, maana kwetu mimi ndiyo mtoto wa kwanza kufika darasa la saba. Wengine wote walikaa shule, yani namaanisha walikataa shule. Niliumia sana, na asubuhi tuliongea kabisa, akasema nenda kamalizie mtihani, itakuta nimekuchinjia kuku na zawadi zako zingine. Ndiyo maana niliamua nifuatane na marafiki zangu ili hiyo zawadi nisile peke yangu. Eti alafu jamani, nakuta yeye ndiyo amefariki. Uwi, nililia hii siku. Waliowahi kufiwa na mama wanaelewa. Alafu kipindi bado namhitaji mama yangu. Jamani, msiombe ya kukute. Nililia mno hadi wamama wakaanza kunishauri nisilie sana na kufuru. Ah, wapi, nilikuwa nalia huku najiuliza, ewe Mungu, wanasema hivi wanajua uchungu wa mama au wanaongea tu? Da, nilikuwa nalia huku nasema, mama yangu umeniacha na nani sasa? Nani atanipambania ndoto yangu ya kuwa daktari? Jamani, ulisema nikimaliza mtihani nitakuta zawadi. Zawadi yenyewe ndio hii jamani. Mama, ni hiki nini? E Mungu, mbona unanipitisha kwenye mtihani mgumu wakati nikiwa mdogo hivi? Nililia jamani, watu msibani wakawa wananionea huruma. Nililia kuliko dada zangu wote, na ukiangalia mimi ndiyo nilikuwa kipenzi cha mama. Niliumia mno. Jabiri yeye alikuwa bize tu anacheza na watoto wenzake, bado alikuwa mdogo. Akiambiwa mama amekufa anasema sawa, atarudi, lakini akiambiwa arudi anasema nitamfuata, yani acheni basi. Nikaambiwa eti aligongwa na gari. Da, kweli kifo ni fumbo jamani. Basi bwana, taratibu za mazishi zikaanza. Kwa bahati nzuri yule aliyemgonga mama ndiyo aligharamikia msiba mzima hadi anazikwa. Tulimzika mama tukiwa hatuna matumaini, maana mama ndiyo alikuwa ana ufadhali kwenye familia yao. Hapo tunabaki na bibi, naye bibi umri umeenda, ataweza kweli kutuhudumia watoto wote? Japo kaka Mudi yeye alikuwa amehama ashaoa, lakini sasa maisha yake naye pangu pakavu, hana msaada wowote yani da. Basi tulipomzika kikao kikakaliwa. Wajomba wakasema ili kupunguza familia pale, kwa sababu mimi baba yangu anaeleweka kidogo, waniombe nikakae kwake mdogo wangu Jabiri abaki pale pamoja na kina dada. Wakasema hao wengine wakina Lili na Jessica watu wazima watajua cha kufanya wakina dada na kaka, maana maisha ya nyumbani ni magumu. Wakaona bora wapunguze familia. Kikweli nilikuwa sitaki kwenda kukaa na baba, maana baba mwenyewe ndiyo hivyo, wala hajawahi kunijali, alafu nikakae naye jamani. Basi sema ndiyo hivyo, sina la kufanya, maana ni kweli maisha ya kwa bibi hayaeleweki tena, na dada zangu wote wawili hawana kazi, ikabidi nikubali tu kwenda kwa baba. Basi kweli waliwasiliana baba na mjomba, walifanya Nikimbembeleza baba aje anichukue, maana alikuwa hataki kabisa. Akakubali kuja kunichukua dakika za jioni baada ya mjomba kutaka kwenda kumshtaki kwa mtendaji wa kijiji. Ndiyo akaja sasa kunichukua nikakae naye, kisha mimi nikaenda kwa baba yangu. Baba yangu bwana alioa ila wanawake mkubwa umri kwa baba, kwa hiyo nikawa ananipelekesha fulani hivi, na ukizingatia anaelewa kuliko baba, maana baba yangu hakuwa na kazi maalum, kazi yake nyingi za kuungaunga tu. Mara nyingi akawa anasema anaumwa, ila ni kweli anasumbuliwa na miguu. Basi mzee anamsikiliza kinoma mke wake. Kwanza nimefika pale nilikuta familia yangu mpya, kaka yangu mtoto wa huyu mama kazaa na baba anaitwa Lemi, pamoja na dada yangu anaitwa Karen. Huyu mama alikuwa na watoto wawili tu, japo nasikia ana watoto wengine ambao hawakuzaa na baba wapo, ila saizi wanajitegemea, ni wakubwa. Nimefika pale nikajua kabisa hakuna aliyefurahi uwepo wangu, sio mama wala watoto wake. Mimi niliwaona tu kwa macho kabla hajaongea kabisa, maana mama na dada Karen walikuwa wananiangalia huku wanabinua midomo yao. Basi baba yeye akanikaribisha na akanitambulisha kwa ndugu zangu, tukasalimiana pale. Kisha baba akamwambia dada Karen, mpeleke ndugu yako chumbani akapumzike. Mama akasema ila baba Lemi, una matatizo gani? Ukapumzike nani amwandalie chakula? Saizi ni muda wa kupika, alafu akapumzike kweli? Baba akasema, mama Lemi, ebu bwana, mtoto ndio kwanza mgeni kafika saizi akaanze kuingia jikoni na kafiwa, hata hujapoteza machungu yake ya kufiwa. Mama akasema sawa, akalale, si atakuwa usingizi au baba yake una hela utamletea chakula. Baba akasema, maneno gani unaongea hayo mke wangu, na unajua kabisa sina hela. Sikutaka waendelee kugombana kisa mimi. Mimi nikasema baba, mimi silali, ngoja nikapike tu. Baba akasema sawa mwanangu, nenda na dada yako Karen atakuelekeza kila kitu, sawa? Nikasema ndiyo baba. Basi tukaingia jikoni na Karen, lakini kupika nilipika, maana Karen alikuwa bize tu ana chati zake. Mimi ndiye nikahangaika, hata hatuna stori, labda nimuulize kitu fulani kipo wapi, ndio anajibu. Basi nimepika nikamaliza, dada Karen ndio akanisaidia kuandaa chakula mezani, tukaanza kula. Mimi sasa, kwani nilikula hata yani sikuwa na hamu wala bado nilikuwa na majonzi ya kifo cha mama. Nikawa nawaza maisha yangu yatakuwaje kama ndio hivi jamani, maana hapo nakula huku nasimangwa. Mama akawa anasema ugali umewahi kuipua, sijui ulikuwa unakimbilia wapi au unakimbilia nini. Mama yako alikuwa analinga, lakini angalia kiko wapi. Ameshindwa hata kuwafundisha watoto wake kupika ugali. Ugali ulikuwa umeiva, lakini alikuwa anaongea eti haujaiva huku anakula. Sikutaka maneno mimi, nikabaki tu kimya. Tulipomaliza kula, dada Karen ndio akanipeleka sasa chumbani. Tulikuwa tunalala wote. Nikaweka mizigo yangu vizuri, kisha sasa ndio Nikapanda kitandani nikalala huku nawaza. Nilikuwa nawaza kwa nini Mungu alipanga hatima yangu iwe hivi. Basi maisha mapya yakaanza, ila ya tabu mno. Mimi ndiyo nilikuwa nafanya kazi zote, kila kitu pale nafanya kazi na bado sijatumwa tumwa, yani mpaka ifike usiku nipo hoi kama nafanya kazi za ndani au kwa Waarabu, kwa Wahindi. Naamka saa 11, nikaamka nifanye kazi zote, wao wamelala. Wanaamka muda wa chai ladha. Nikimaliza hapo naanza kumsubiri tena mama, naye naenda kumsaidia mgahawani kwake. Nyie acheni, nilikuwa nalia niko hoi yani. Baba yangu anaangalia tu, atasema nini? Anabaki anashangaa tu, yani kama vile haoni wala hajali. Sijui kisa ana watoto wengine mno, ndiyo maana hajali wala haoni umuhimu wa watoto wengine. Yeye vyote sawa, hata nipigwe bila kosa mbele yake wala hana shida. Nyie msituone tunapita barabarani watu tumepitia mazito, acheni tu jamani. Ui. Basi matokeo yalitoka, namshukuru Mungu kwa kweli nilifaulu wastani wa B. Hiyo siku nimetoka kuangalia matokeo yangu, nikawa narudi nyumbani nina furaha. Nikamwambia baba nimefika nyumbani. Baba sikumkuta, kwa hiyo nikasubiria hadi usiku. Nikaingia tu jikoni kupika, maana ilikuwa jioni tayari. Nilipika nikaenda sebleni nashukuru. Nilikuwa napika kila kitu vizuri, yani hamna kitu kinanishinda kupika. Basi baba alipokuja muda wa kula, tumekaa sebleni wote na mama tunakula. Nikaona bora niongee naye saizi, maana mzee akishakula kulala. Asubuhi mara nyingi sionani naye, anamwachaga amelala, mimi naondoka na mama mgawani kwake. Nikasema baba, matokeo wametoka, nimefaulu. Baba akasema yeah, hongera sana mwanangu, yaani nilitegemea hata uulize umepataje, lakini alinipa hongera ile kavu, yani huku anaendelea zake kula. Da, nikaona bora niulize. Nikasema baba, si nitaendelea kusoma? Baba akasema ungeongea na mama yako wako hapo. Mama akasema aongee na mimi ni nini? Mimi wewe si ndio baba yake? Kwanza nilishangaa kuambiwa vile kabisa, sina hela ya kumsomesha mtoto wa marehemu. Mama yeye yalimshinda, ndiyo maana akakimbilia kufa, mimi ndiyo niteseke. Da, niliumia sana, nikamwangalia mama kwa hasira mno. Chakula chenyewe nikazila, nikaenda zangu chumbani huku nalia tena kwa sauti. Da, mama akasema unanilizia nini? Mimi chakula unabakisha? Tutaoneshana, si umekataa mwenyewe? Kesho labda sio mimi. Nyie, kwani nilijali? Nilikuwa na maumivu mno, hiyo nguvu ya kula chakula naitoa wapi? Nikaingia ndani nikawa nalia kweli kweli. Kwa hiyo ndoto yangu ya kusoma ndiyo inaishia hapa jamani. Nikakaa chumbani kwenye kona nikawa nimejikunyata. Nililia hadi nikakufuru, nikawa namwambia Mungu kwa nini hakumchukua baba akaniacha na mama, maana alijua fika kuwa mama yangu ndiyo tegemeo langu, lakini bado akamchukua alafu akamwacha baba kweli. Da, nililia mno, yani kama msiba ulikuwa ujana. Dada Karen akaja kulala, maana tunalala naye chumba kimoja.
Akasema, naomba usinichulie chumbani kwangu, kama unataka kulia nenda kalilie nje. Nikapunguza sauti ya kilio, nikawa nalia, natoa tu machozi yananitiririka, lakini sio sauti. Nililia pale chini hadi nikapitiwa na usingizi pale pale chini. Sijui nililala saa ngapi hata jamani, najua nakuja kustuka ni saa 11 na hapo kichwa kinauma, ila ndiyo hivyo tena. Nikaanza kufanya usafi nyumba nzima. Nilipomaliza nikajiandaa kumsubiria mama kwenda mgahawani. Nilikaa hadi saa 2 ndiyo mama akaamka. Sasa alipoamka akajiandaa, akamwagiza Karen vitafunio. Hamwezi amini, hawakunipa hata chai. Nikabaki na washangaa tu, ukizingatia na usiku ndiyo nilizila chakula. Mama akawa anasema leo utakula kwa macho, sio jana ulizila chakula tena unanizilia chakula mimi, utakula kwa macho na kuambia leo nitakukomesha hatari. Karen akasema na mchana asipewe, akili imkae sawa, analishwa bure alafu analeta mapozi. Mama akasema nani anajali mapozi yake? Sasa akamlingie mama yake huko kaburini. Mimi nikabaki tu kimya. Basi wakanywa ile chai, kisha ndiyo tukaenda mgawani. Nafika mgawani kwake, napo akawa anakaza sikunywa tena chai wala maji. Alikuwa ananifuatilia sio poa. Yani hii siku nililegea, miguu ilikuwa mizito mno, hata hatua nashindwa kupiga. Si nilikuwa mdogo kipindi hicho na nilikuwa sijazoea kukaa na njaa muda mrefu. Tulifanya kazi hadi jioni ndiyo tukafunga ofisi. Tumerudi nyumbani, napo natakiwa nipike kwanza. Nikapika hivyo hivyo kibishi, yani sasa nitafanyaje? Maana mama alisema nisipopika ndiyo nisahau kabisa mambo ya chakula. Basi niliingia jikoni, nilipika hivyo hivyo kibishi. Njaa iliniuma, nilianza kula huko huko jikoni mpaka nafika sebuleni nishashiba shiba. Tukala kisha tukaenda kulala. Kesho yake nawahi saa 11. Nikaona hapa sio pa kukaa kabisa, nitakufa. Nikakusanya kila kitu changu, nikawa najiandaa kwenda kwa bibi. Nilipokusanya vitu vyangu vyote, nikaanza safari ya kurudi nyumbani kwetu kwa bibi. Kulikuwa na kikagiza, nilitoka ile saa 11 wala sikuaga, lakini nilitembea hivyo hivyo. Kulikuwa mbali, maana ni kijiji kingine. Nimefika kwa bibi saa 3 asubuhi, nipo hoi yani. Niliwakuta dada zangu na bibi, yani nilipowaona tu nikajikuta naanza kulia. Bibi akawa ananiuliza shida ni nini mjukuu wangu? Ndiyo nikaanza kuwasimulia maisha ya kwa baba. Bibi akanambia afadhali yako mjukuu wangu, unaweza kula mlo mitatu, huku maisha ni magumu mno, ni bora urudi tu ulitoka kuna au afadhali nyie. Nilichoka sio kidogo, hata wakina dada wakawa wanaunga mkono eti nirudi kuvumilie. Nikasema mimi kule sirudi, bora nifie hapa. Bibi akasema NOREEN, ebu acha ubishi, dada zako wapo wanatafuta kazi tu, wakipata tunakuja kuchukua sisi wenyewe. Saizi maisha magumu, bado tulikuwa tunamtegemea mama yako kwa kila saizi, ndiyo tunahangaika.
Dada Jessica akasema, tunajua kabisa unateseka, ila ndio hivyo, kama hapo unapotuona hatujala tangu jana. Mimi ndio nataka nikasema vibarua saizi, ukasema na wewe uje hapa, tunaelewa, tutaelewana. Jabiri mwenyewe ameondoka. Jabiri mdogo wangu wa mwisho ameenda kwa mjomba huko, hatujui naye anaishije. Da nyie, nikabaki na wasikiliza tu, sasa nitasemaje? Wakanisii pale niwe mvumilivu na mambo kibao, eti mambo yakiwa sawa watakuja kunichukua. Wakaniambia nirudi kwa baba. Sikuwa na pingamizi, maana kweli hali yao niliyoiona ni mbaya mno, bora hata mimi tena. Da, kwa hiyo nikafungasha mizigo yangu nikaanza kurudi tena kwa baba. Nashukuru kuna mtu alikuwa anashuka huko kijijini cha baba na alikuwa na baiskeli. Wakina dada wakaniombea lifti. Hapo njaa inauma jamani, maana kwa bibi nilikuta hamna kitu chochote kile. Yaani nimefika ndio wanataka watoke wakatafute hela wapate kula. Yaani nilikunywa maji tu nikawa narudi kwa baba huku nawaza nitajiteteaje, maana nilitoroka bila kusema.